Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, ni siku nyingineyo tena. Leo hii nimekuja mbele zenu kwa ajili tu ya kuwaletea taarifa hii ya mama ambaye anateketea akiwa kitandani, ambaye amekosa msaada wa aina yeyote kabisa, na mpaka nikaamua kuja hapa kuweza kuzungumza na nyinyi ndugu zetu ambao mmekuwa mkitutazama kwa muda mrefu sana. Jambo la kwanza la msingi ambalo nilikuwa nataka niwaombe ni kuweza kumsaidia mama huyu. Yupo mkoani, yupo Ndanda, Mtwara huko, anateketea kitandani. Kiukweli anasikitisha sana. Nimemtazama video zake, da, inasikitisha kiukweli. Mguu wake mmoja sehemu ya pajani umeharibika vibaya sana, si ndio? Yaani umeharibika kiwango ambacho unasikitisha kiukweli. Na mama huyu ni mdogo sana, ukiangalia kuanzia gotini mpaka kuja pajani juu, mguu wake wote umeoza. Yaani umeoza nikimaanisha kwamba umeharibika na hana msaada. Hakuna mtu yeyote ambaye anamsaidia kwa ajili ya kuweza kupata matibabu. Hakuna mtu yeyote ambaye amempeleka hospitali mpaka sasa hivi, kwa sababu taarifa za mwanzo zilizokuwa mpeleka hospitalini walishindwa kuendelea na hospitali kwa sababu kipato cha pesa hakuna. Sasa leo hii yupo hapa kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi, ikiwezekana muweze kumsaidia. Nataka niweke sawa kwamba ninaomba mumsaidie huyu mama. Namba zake za simu ziko hapo chini, mtaziona zinavyopita. Kwa hiyo lengo langu mimi ni nyinyi kuweza kumsaidia, na ndo sababu ya mimi kuwa hapa. So tujitolee kwa wingi, tumpigie simu tuweze kumpa moyo, lakini pia tuweze kumchangia chochote kitu tulichokuwa nacho. Na hii ni kwa ajili ya watu wote, sio paka matajiri tu. Wewe ukijiona una uwezo wa kutoa shilingi 1000 basi msaidie ili aweze kwenda hospitalini. Ukiona una uwezo wa kutoa 2000, 5000, msaidie, Mwenyezi Mungu atakubariki. Hicho ndicho ambacho mimi ninakiona kitakuwa kikubwa zaidi kwa ajili yake yeye. Hilo ndo ambalo limenifanya leo hii nikaja hapa ili tuweze kumtangaza. Mimi naweza nampigia simu moja kwa moja tuweze kuongea naye, tujue jinsi gani ya kumsaidia, tumjue biography yake, yeye ni nani, ametokea wapi na tatizo lake lilimwanza kipindi gani. Hicho ndicho ambacho mimi naona tukifanye sasa hivi hapa. Niko nampigia simu mara moja ili tuweze kuona jinsi gani tunamsaidia. Lakini pia tunaendelea na sad moment. Kuna baadhi ya watu wasema Zahir unaigiza sasa hivi, itakuwaje kuhusiana na sad moment? Kuanzia leo hii unaanza kuziona hapa kila siku. Na sifanyi chochote hapa zaidi ya sad moment tu. Ehe. Hello.
Halo?
Habari za saizi?
Eh, salama za kwako?
Salama, unaongea na Zahir Hussein kutokea Maximum TV.
Mm.
Naomba ongeze sauti ukiwa unaongea na sisi.
Mm.
Ehe, bwana pole kwanza kwa matatizo ambayo umeyapata, hususan tatizo la mguu kuharibika kwa kiwango kikubwa sana.
Mm.
Sawa, nataka nikufahamu unaitwa nani na ni mkazi kutokea wapi?
Naitwa Mwalimu Kasuku Abdalla, mkazi wa Newala, Mtwara.
Na unapatikana Newala Mtwara, eh?
Mm.
Una umri gani sasa hivi, umri wako labda?
Nina miaka 32.
Una miaka 32. Na ni mama wa watoto wangapi?
Mmoja.
Na una mtoto mmoja, eh?
Mm.
Sawa, tunataka tufahamu tatizo lako tumeliona la mguu ambao umeharibika na hatujui sababu ni ipi. Tunataka tufahamu ni mguu wa kushoto ama kulia?
Mguu wa kushoto.
Na ni mguu wa kushoto. Na tatizo lako lilianza vipi? Tusimulie mwanzo kabisa ambapo tatizo lako lilianza, kile kipindi cha mwanzo kabisa, dalili za mwanzo kabla hakijaa kidonda. Ilikuwaje kwaje siku za mwanzo kabisa?
Nilibomokewa tu na nyumba ya jiko. Nilikuwa jikoni napika, ilinyesha mvua kubwa.
Ulibomokewa yani vi okay. Ngoja tuwaweke sawa watu wengine hawafahamu.
Eh?
Unasema ulibomokewa na nyumba, maana yake ulikuwa uko jikoni, nyumba ikakudondokea.
Eh, yote ikanifunika, nikawa sionekani, nikawa nipo pale jikoni.
Aha.
Kwa hiyo nilipojaribu kukimbia, sikuweza kukimbia, kwa hiyo mguu ukawa umebonda ile sufuria ambayo nilikuwa napika ugali,
Yeah.
ndio goti likawa limeingia kwenye sufuria pale.
Aha.
Kwa hiyo nikaungua mpaka maumivu yale yakakata. Mpaka walipofika watu kwenye jitihada za kutoa nyasi, kukata miti, kunichomoa, ndo goti limeteketea na moto.
Na wakati umedondokewa, ulivyokuwa uko ndani umefunikwa na kile kifusi cha nyumba, ulijaribu kujitoa lakini ikawa imeshindikana kwa sababu ya uzito wa kile kifusi kilichokuwa kimekufunika.
Ndo nilikuwa naona uzito kwenye mgongo. Mzigo wote ulinikalia kwenye mgongo, yaani nilikuwa kama nimepiga magoti.
Ah. Kwa sehemu kubwa ambayo ulikuwa umeumia ni sehemu ya mguu tu kwa sababu ya kuungua kwenye moto.
Eh, Na kwenye ziwa niliungua kwenye mkono wa kushoto, kwenye hapa hivi, kwenye mkono wa kulia karibu na kiganja.
Ase, pole sana.
Lakini humo sikuumia sana. Tatizo ndo hapo kwenye goti.
No. Ili tatizo lako, yani wakati umefunikwa ilichukua muda gani? Watu walikuwa pale pale tu ikawa rahisi kukutoa, ama labda ilichukua muda ndo baadaye watu wakaja kugundua kwamba kuna mtu yuko pale wakaamua kutoa vitu vile?
Na waliposikia nyumba inadondoka, binamu yake baba alikuwa jirani, ndo akalia kilio kikubwa kwa watu, mara wakaja. Kwa kuwa tulikuwa watu watatu, ndo wakaanza kuwaokoa hao ambao walikuwa kama wachungulia wanaonekana. Mimi nilikuwa sionekani kabisa.
Kumbe hiyo iliwafunika sio wewe peke yako, ilikuwa mpo watu wengine pia watatu.
Hicho kitoto changu huko cha miaka 3 na binamu yangu ana miaka 20.
Na wote labda walipata madhara yoyote?
Hapana, hao wazima, mimi tu ndo niliathirika.
Na pole sana. Baada ya kutolewa kilifuatia nini sasa hapo hapo? Tuanzie pale tu watu walivyokuja wakajaa, walivyopiga kelele, wakaanza kufanya process za kutoa. Upumuaji wako kwanza pale chini ulikuwaje? Ama usoni haikuwa umefungwa sana kiwango cha kushindwa kupumua?
Yaani pale nilikuwa tunapumua vizuri, nilikuja kama nimewashiwa taa hivi, nilikuwa sioni giza hata nini.
Ulikuwa umeona kama umewashiwa taa?
Nilikuwa sioni giza hata nini, nilikuwa tuna mwanga lakini ndo sionekani.
Mwanga wa nini huo? Huo mwanga ulitokea wapi? Huo mwanga ulitokea wapi? Huo mwanga ulikuwa umeuona?
Hata sielewi.
Yaani lakini pale ambapo ulikuwa umelala ulikuwa umefunikwa kabisa uonekani.
Sionekani kabisa. Nikamuuliza mwenzangu, kwani ulikuwa unaona giza? Akasema mimi nilikuwa naona giza. Nikamwambia mimi nilikuwa sioni giza.
Ulikuwa unaona mwanga mweupe. Na mpaka leo hujawahi kujua tafsiri ya huo mwanga mweupe ilikuwa ni kwa sababu gani?
Sijajua, naona tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Ni kama nuru ilikuja katikati yako wakati umefunikwa pale, si ndio?
Baada ya kudondokea.
Iliwapa maswali labda kwa namna yoyote mpaka leo hii mkawaga mnajiuliza kwamba ni nini kilikuwa kimeendelea pale?
Hata sijajua, najiuliza tu mimi mwenyewe sasa, mbona ile ilikuwa hivi?
Lakini kwa kumbukumbu zako ile miti ilikuwa imekufunika kabisa mpaka usoni.
Kabisa, nilikuwa sionekani hata kidogo. Mzigo umenikalia mgongoni mpaka najisaidia mwenyewe, nahisi kabisa hii na haja kubwa ile inanitoka.
Ase. Na kwa ndani ulivyokuwa uko kwa ndani kule ulikuwa umefumbua macho.
Nilikuwa tunaangalia,
Na ukiangalia hauoni giza, unaona mwanga tu. Huo mwanga ulikuwa kama mfano wa jua ama?
naona mwanga tu, naona tu mwanga vizuri huko, amekaa mtoto namuona huyo, na mwenzangu Nasra namuona, ila yeye ananiuliza, "Dada uko wapi?"
Yeah.
Nikamwambia niko tu hapa jikoni. Sasa mbona utoke? Nikamwambia sasa nikatoka, mzigo mzito umenikalia mgongoni, siwezi kutoka.
Okay. Na wenyewe baadaye uliwauliza kwamba walivyokuwa nakwambia labda wakawa nakusemesha, na walisema kweli walikuwa nakusemesha? Au labda ulipata tu wenge kidogo, lakini kumbe ulikuwa unaona tu vizuri.
Hapana, hapana, alikuwa ananisemesha. Huyo mwanangu analia tu vizuri, nitampata wapi mama mwingine mimi? Mpaka leo ukimuuliza anakuhadithia.
No. Sasa pole sana. Na nini sasa kilifuatia baada ya kutolewa pale? Ulikuwa sawa kwa muda huo lakini ukapelekwa hospitalini.
Nikapelekwa kuna kituo cha afya pale nyumbani, nikapelekwa, nikapewa huduma ya kwanza. Baada ya hapo akapeleka, akasema mpeleke hospitali ya wilaya kwa sababu mwenyewe alikuwa amedondokewa na nyumba, inawezekana mgongo umefanyaje, umeathirika, mpeleke hospitali. Kwa hiyo nikaenda hospitali ya wilaya pale nikakaa siku 12.
Tatizo kubwa lilikuwa ni nini mpaka umekaa siku zote hizo? Yaani walikuambia mguu umeathirika kwa kiwango gani?
Hakuna chochote hata nini, wananitibia tu, wananiosha tu na maji, wanachukua tu mafuta wanapaka, kumbe ule mguu ndo unauozesha sasa.
Na hospitali ya wilaya hiyo.
Mwisho wa siku mguu sasa unaanza kunuka, unakuwa njano.
Nase pole sana.
Asante.
So hilo tatizo lilitokea ilikuwa ni mwaka huu au mwaka gani?
Mwaka huu tarehe 10 mwezi wa pili 2024.
Kwa toka mwezi wa pili mpaka sasa hivi tatizo lazidi kuwa kubwa. Tunaomba tusimulie hali ya sasa hivi jinsi ambavyo upo.
Mguu ukoje na changamoto kubwa ni ipi? Tusimulie hatua kwa hatua mpaka leo hii umefikia hapa.
Yaani baada ya kufika, nilipofika huku Ndanda, mguu ulikuwa umeshaharibika, nikawa napelekwa theater kule, nawekwa dawa ya usingizi, wanatoa zile nyama ambazo zimeoza.
Aha.
Kwa hiyo baada ya kugundua watoto wa nyama, ukimaliza goti mguu kule mbele pale ikawa nyama ziko chache zimetoka, mfupa ukawa uko nje.
Okay.
Mfupa ukawa uko nje.
Mhm.
Na hichi kifuniko ambacho kinafanya goti likunjua na kukunjua, ikawa baada ya kutoa zile sirafu zimeungua, ndio ikaja kugundua kwamba kimebaki tu kipande kidogo sana kiliungua.
Mm. Ni hiyo hiyo hospitali ya wilaya?
Kwa hiyo basi
Ni hiyo hiyo hospitali ya wilaya ama ulienda hospitali nyingine kubwa zaidi ya hiyo?
Pale niliondoka nikaenda hospitali kubwa hii ya Ndanda.
Ah, okay. Ehe. Baada ya hapo ulivyogundua kwamba mifupa inaonekana ni ya ndani ya mguu wako na ile sehemu ya joint ya kukunja mguu pia inaonekana, nini kilifuatia?
Ndio nikaambia inabidi nifanyie operation nitoe 800,000.
Mm.
Kuona wakachanganya changanya ndugu zangu wakapata tu 500,000.
Mm.
Kwa hiyo nikafanyia operation, nilipoenda operation kule
Mm.
ndio nikaamua ule mfupa wakaamua utoe kile kifuniko kile.
Eh.
Na pale mfupa ambapo unaonekana akakata sehemu fulani hivyo, akatoa nyama akafunika pale kwenye mfupa.
Aha.
Wakaniambia hapa mwalimu tunakuweka na ngozi kabisa. Wakanitoa ngozi paja ile ya mguu mzima,
Mm.
wakafunika kile kidonda, wakachukua chuma ya nje wakaweka.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo wakawa wameusapoti huu mguu,
Mhm.
nikawa natembea na magongo.
Nasa.
Kwa hiyo nikatibiwa. Niliporuhusiwa pale ikawa ndo bili kubwa sasa, nadaiwa ya kitanda na ngozi kulipa.
Mm.
Basi nikaenda ustawi wa jamii pale,
Mm.
nikawapa maelekezo, ndo baada ya siku wakanipa ruhusa, wakaniambia inabidi ulipe kidogo kidogo, sio kwamba tunakuruhusu usilipe, basi inabidi ulipe.
Mm.
Nikaambia sawa.
Mhm.
Nikarudi nyumbani nikakaa mwezi mmoja, ndo baada ya hapo sasa najiandaa niende tena sasa.
Eh.
Ndo chuma zile zikaanza kunichachia sasa, mguu ukavimba wote, nikawa hata silali usingizi.
Nasa. Mm. Ikawa hapalaliki kabisa.
Basi mimi nikarudi tena.
Ikawa hapalaliki kabisa, hali ikawa ni tete.
Silali kabisa, mguu umejaa chuma zile zinauma kama nini.
Eh.
Basi nikaja tena huku hospitalini.
Mhm.
Nilipokuja kaniambia ile pesa umebeba 700,000, nikamwambia sina pesa mimi.
Mm.
Akasema sasa hatuwezi kwa kutoa hii chuma, tukitoa hii chuma unapata mateso makali, mfupa unakuwa umeachana kwa sababu ushaenda x-ray tumeangalia mfupa bado hujaunga.
Eh.
Nikamwambia nitoeni tu, sio kwa mateso ninayopitia.
Mm.
Siwezi kwenda nyumbani kwa sababu sijui hiyo pesa napata lini na hii chuma itakuwa inaendelea kunitesa.
Mm. Mm.
Wakaniambia sawa, lakini kuna kifaa inabidi ulipie hapa 80,000, tutajaribu kusupport huo mguu. Hakitakusaidia kivile, lakini itasapoti tu huo mguu kidogo angalau.
Mm.
Basi nikalipia kile kifaa nikafungwa. Sasa daktari akakuja kunifunga sasa, akaja amenifunga kwa nguvu pale walipopandikiza ngozi. Sasa
Mm.
nimekuja kulala siku ya pili, naamka mguu na malengelenge pale kwenye ngozi mpya pale.
Eh.
Mimi nikarudi tena sasa hospitalini, nikakutana na daktari mkubwa wa mifupa pale Ndanda.
Mm.
Nikamwelekeza mkuja lini, nikamwambia juzi.
Mm.
Akaangalia mguu, akaambia ni huu mguu hata siwezi nikakusaidia kufanyia operation kwa sababu mguu kwanza umevimba. Mimi sifanyii mguu operation ambao umevimba.
Eh.
Akaniandikia dawa, akaambia kazitumie hizi dawa tarehe 15 mwezi wa 10 uripoti hapa.
Mm.
Kwa hiyo ikawa sijarudi kwa kuwa maumivu niliokuwa nayapata na mguu jinsi ulivyo, sikuwahi kurudi nyumbani. Nikaomba tu msaada, wakanisaidia.
Mm.
Kuna nyumba tu ndo naishi hapa hapa Ndanda.
Nase, pole sana.
Haya, asante.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa hali ya mguu ikoje? Bado imevimba vile vile, inaongezeka kuvimba ama unaharibika kama kuoza hivi ama ukoje kwa ujumla?
Mguu hapana. Yaani mguu sasa hivi waliniambiaje usitembee sana. Kama utatembea ni kidogo, na kwanza nashangaa daktari anauliza unatembeaje? Jinsi mguu ulivyoachana. Akaniambia ukifika nyumbani huu mguu uweke juu ya mto.
Usitembee kabisa.
Ehe, ukalishe juu tu ya mto. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuweka juu ya mto na dawa ninazomeza unanywea na yale malengelenge yamenywea.
Usitembee. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hospitali umeambiwa unatakiwa urudi ufanyiwe matibabu.
Nifanyia operation ya kuweka chuma ya ndani.
Na ambayo ndio wenyewe wameona ndio njia sahihi na utapona kwa haraka zaidi, si ndio? Na walikwambia gharama zake zikoje?
Gharama zake ni 700,000.
700,000. Ambao ukiipata tu ni hata kesho naenda ukiipata hiyo pesa.
Na hata kesho naenda kwa sababu hiyo 700,000 ni kwa ajili tu operation na kitita, wenyewe wanaita kitita, unabeba mwenyewe.
Sawa. Hii namba ya simu ndo ya kwako na ndo inatumika kwa ajili ya kuweza kuwekewa pesa, si ndio? Sawa. Na nahitaji hii namba, sawa, ili ndugu zetu wanaotusikiliza sasa hivi hapa waweze kuichukua wakipendezwa kukuchangia chochote kitu, na hakika watu watakupigia, watakupa moyo, watakuchangia chochote ulichokuwa nacho na masuala mengine yote yatakuwa vizuri tu.
Ndio.
Mtazamaji, tunaomba uchukue namba ya simu ambayo ni hii hapa nakwenda kuitaja sasa hivi hapa, ya huyu mama ambaye anasumbuliwa na tatizo la mguu kwa kudondokewa na nyumba hususan upande wa jikoni. Kwa hiyo namba yake ya simu ni 0659 65 15 alafu mwishoni ni 10. So narudia tena kwa watu ambao bado hamjaiandika, lakini pia unaweza ukaichukua hapo chini katikati kwa ajili ya kumpigia huyu mama moja kwa moja na kumchangia pesa moja kwa moja kupitia simu yake ya mkononi. Namba yake ya simu ni Tigo ambayo ni 0659 65 15 10. Hiyo ni namba ya simu ya Tigo Pesa ambayo tutatajiwa jina la usajili wa hii line ili tuweze kujua jinsi gani ukiwa unamtumia pesa lije lile lile jina. Usajili umesajili kwa jina gani hii namba yako?
Sharifu Yusufu.
Yeah, amesajiliwa kwa jina la Sharifu Yusufu. Hiyo ndo namba ya kwake huyu dada ambaye naongea naye sasa hivi hapa. Ni mama wa mtoto mmoja, anapitia wakati mgumu sasa, ni miezi inaenda toka mwezi wa pili mpaka sasa hivi tuko mwezi wa 9. Unaona jinsi gani miezi karibia 7, tena ni 7. Miezi 7 yote anateseka akiwa kitandani kwa sababu ya tatizo lake la mguu ambalo linaendelea. Neno lako moja kwa ajili ya watu wote wanaokusikiliza sasa hivi hapa wakati tunaagana dakika za mwisho mwisho. Unaweza kuambia chochote tu kama kuwasisitiza waweze kukuchangia.
Naombe jamani, naombeni tu mnisaidie Tanzania mwenzenu, na Mwenyezi Mungu awajalieni katika hili kwa wapeni moyo wa huruma unisaidia Mtanzania mwenzenu. Asante sana.
Haya, asante. Haya, sisi tutaendelea kuwasiliana na wewe, utatupa taarifa zote za kile kinachoendelea ili tuweze kuwarudishia taarifa hawa. Sawa eh?
Asante.
Haya, asante. Mtazamaji, kama ambavyo umemsikia huyu mama amesimulia hatua kwa hatua matatizo yake yote mpaka hapa ambapo amefikia. Kiukweli anahitaji msaada kwa sababu hali yake inazidi kuwa mbaya. Ni mwanamke mwenzenu kwa nyie wanawake, lakini pia ni binadamu mwenzetu kwa sisi watu wote, si ndio? Kwa hiyo tumchangie, yuko Ndanda huko Mtwara, vijijini vijijini, na hata pale alipo Ndanda amepewa tu nyumba na Msamaria mwema ili akae pale aweze kujitibia. Na jambo la kustaajabisha ni kwamba hii nyumba ama hili jiko la miti, kwa sababu unajua vijijini waga watu wanakuwa na majiko ya miti. Yaani unakuta amejenga kajiko cha matope au cha udongo tu cha kawaida au cha matofali, lakini sio vizuri. Yani mtu tu kakaa pale, hata unakuta baba au mtoto tu wa kiume au yoyote tu amejenga haraka haraka pale bila mifumo aina yoyote, wakaweka miti juu akafunga funga, basi watu wakawa wanafanya jiko. Sasa ilitokea likadondoka, lilivyodondoka likawafunika yeye pamoja na mtoto wake na mtu mwinginewe, lakini yeye ndo amehudhurika zaidi kwa sababu mguu wake ulidondokea kwenye moto ambapo alikuwa anapika na ndo madhara yakaanzia pale. Sasa naombeni tuweze kumchangia ndugu zangu, Mchangie kwa moyo wote, msipite. Ni 700,000 anahitaji. Tukisema nachanga 1000 1000 kila mtu hapa, haraka tu watu 1000 na milioni. Yaani haraka tu watu tu 1000 wakifikia viewers 1000, maana yake huyo ana milioni. Kwa hiyo anakuwa na 700,000 ya hospitalini na 300,000 ya kutulia nayo, yani ya juu yake. Tunakuwa tumeshamsaidia. Namba zake za simu ndo hizo nilizozitaja, zichukueni hapa, mpigieni simu, mfarijini, mchangie chochote ulichokuwa nacho. Ukiwa na uwezo wa kuchanga zaidi ya hiyo, basi wewe changia tu na Mwenyezi Mungu atakubariki zaidi. Mimi naitwa Zahir Hussein na kuachia kivideo kingine ambacho tulikuwa tunazungumza naye akawa amerekodiwa ili tumtazame na yeye, kwa sababu hapa tunaongea, wengine wanatamani kumuona kwa sura. Kwa hiyo kule kule alipo niliomba kutumia kivideo kidogo ili tumuone na yeye jinsi alivyo na jinsi ambavyo anaongea kidogo. So tuende tukamsikilize, lakini mwisho wa siku mimi naishia hapa. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV na hii ni Sad Moment. Na labda niwape taarifa ni kwamba kuanzia leo hii ukiona tu link ya Maximum TV ujue ni Sad Moment. Kwa utakuwa unatuona hapa kila siku, kila saa, kila sekunde, kila dakika. Lakini pia muendelee kutusupport kwenye upande wa movies, tuendelee kufanya kazi kubwa nzuri. Mtushauri, unaweza ukanicheck mimi WhatsApp, ukanishauri chochote, basi mawazo yako ni mazuri sana kwetu na kila kitu kinakuwa sawa. Mimi naitwa Zahir Hussein, behind the camera niko na Saxton. Until next time.
Kwa jina naitwa Mwajuma Kasuku Abdalla, ni mkazi wa Newala, mkoa wa Mtwara. Tarehe 10 mwezi wa pili nilipata ajali, nilibomokewa na nyumba ya jiko, nikaungua moto, kwa hiyo goti lote likateketea na moto. Nikaenda hospitali ya wilaya Newala, nilikaa siku 12, lakini hali ikawa sio nzuri. Nikaja hospitali ya rufaa Ndanda. Ndanda nimekaa miezi 5, nikafanyiwa operation, nikawekewa chuma ya nje na kifuniko pale kwenye goti kikawa kimetolewa, maana kiliungua ikabaki tu kidogo. Kwa hiyo mfupa kwenye goti na wa chini kwenye mguu ukawa umeachana. Kwa hiyo kutokana na familia yangu haina uwezo, kwa hiyo sasa hivi natakiwa nipatikane 700,000 ndipo nifanyiwe operation ya kuwekea chuma ya ndani ili niweze kutembea.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.